Lazima uwe mtoaji. Ukishaona wewe tu ni mtoto wa Mungu alafu mambo yako ya finance, anza kuchunguza. Aidha unamtolea Mungu kwa ubaili, kwa kukasirika na kwa kulazimishwa. Of which nimekushauri uache kwanza, utafute maarifa.
Pata ufahamu.
Na ukipewa kazi na Mungu, ukipewa biashara, Mungu amekusaidia, amekupa biashara. Ila hata kama wewe ni mwajiriwa, Mungu amekupa hiyo nafasi kwa sababu ya mapenzi yake na makusudi yake.
Ndio.
Sio kwa sababu yeye kupata tu mshahara, maana Mungu mwenyewe anajua milioni 3 kwa mwezi haikizi kukubadilishia wewe maisha.
Ndio.
Narudia tena kwa mara ya mwisho, hauwezi ukamtolea Mungu ukafulia, ukabaki dry.
Ndio.
Sometimes I touch money. Hii ni siri nakupa. I declare money will not decrease in my hands.
Wow.
Msaidizi wangu angekuwepo angekwambia, na sioni aibu, na namfundisha ngambia, no, nasema money will not decrease in my hands.
Naam.
Money will not finish. Why? God has promised. Mungu ameahidi atanijaza kila neema kwa wingi, ili katika siku zote na hali zote niwe na kila ninachokihitaji. Sasa yeye atafanyaje fanyaje mimi sijui, ila ninachojua neno lake ni amina na kweli. Naomba nikwambie mwana wa Mungu, sijawahi, sio kubrag, sijawahi kupungukiwa na kitu chochote kile, sijawahi
Na umetuambia kwamba katika ghala una shuhuda nyingi sana, una shuhuda nyingi sana.
sana.
Tumegie mmoja tu.
Shuhuda kubwa, siri inakupa kile kiwango changu cha kutoa average, mauzo yangu hajawahi kushuka hapo, haijawahi.
Wow.
Yaani nikipiga ile ya kila siku, hata sio kila siku, nimeoga napiga average sales kwa mwezi, nakusanya mauzo yangu yote ya mwezi na gawanya kwa siku ambazo nimeenda kazini, haijawahi kupungua kiwango ambacho waga namtolea Mungu, haijawahi.
Ya kila siku. Aha. Ndio. Wow.
Unajua nashangaa, kuna muda ni mambo yanaenda ndivyo sivyo, lakini nikija kupiga mwisho wa mwezi haiwezi ikashuka hapo.
Haiwezi.
Na kuna hicho cho kiwango ambacho namtoleaga Mungu, minimum amount ambayo waga namtolea Mungu, sijawahi kupungukiwa na hela ikashuka chini hapo, sijawahi.
Chini. Wow. Wow.
Kwa hiyo na mimi nikitaka kupanda level, kuna level na mimi ya utoaji natakiwa, yes, itakwenda, lakini sijawahi kupitia any financial embarrassment.
I know nitakwenda.
Kama kuna mambo makubwa nayatamani, sasa hizo ni wants, sio needs. Lakini katika yale mahitaji yangu ya kawaida tu yote Mungu waga ananitunza, sijawahi kupungukiwa na kitu.
Yeye amebaki kuwa source kama ambavyo ilitakiwa kuwa.
Yep. Ndio.
Lakini katika maelezo mazuri kabisa ambayo umetupatia, katika maelezo haya yote mazuri, kila tunapozungumzia utoaji katika biashara, katika kazi, katika kila eneo iliyopo, tunazungumzia katika fomu ya pesa au niseme fedha. Ni kwamba kutoa au utoaji unahusu tu kutoa fedha, au nikitaka kumtolea Mungu jambo lolote nilifanye liwe pesa nikamtolee, au utoaji uko limited kwenye swala la fedha?
Hapana, utoaji haupo limited kwenye swala la fedha, isipokuwa tu sasa hivi nyakati hizi kwamba hela ndo kama medium of exchange, ni kitu ambacho kinabadilishika kwa urahisi. Agano la Kale watu walikuwa wanamtolea sijui Mungu mbuzi, kondoo, mazao, nini na nini. Sasa hivi ni ngumu sana kuona watu jiji la Dar es Salaam mtu yuko na mahindi yake anaenda kuyatoa sadaka kanisani. Kwanza utawapa shida ya kuconvert yale mahindi yawe in form of money.
Fedha.
Ehe. Sasa kama una hela, hauna bado huna excuse ya kutokumtolea Mungu. Kwa sababu unaweza ukamtolea Mungu muda wako ambapo kwanza ndio anapenda zaidi. Unaenda kutumika kanisani. Kuna ushuhuda mmoja niliipata wa engineer mmoja, alitaka kutoa sadaka na hakuwa na fedha.
Naam, karibu sana.
Hana kazi, hana tenda, hana kitu chochote.
Ndio.
Akampata mtumishi mmoja wa Mungu mkubwa sana.
Ndio.
Akamwambia mtumishi, bwana mimi sina tenda, nimefulia, sina kitu chochote, lakini natamani kutoa sadaka, lakini sina.
Nitoe.
Hapo anajitetea, wewe tu naomba uniombee ili ukishaniombea Mungu anibariki.
Nipate kitu nije nimtolee.
Ehe. Mtumishi wa Mungu akasema, Roho Mtakatifu akaniambia anacho kitu cha kutoa, bado ana ujuzi.
Wow.
Kwa kumbe unaweza ukamtolea Mungu ujuzi wako.
Ujuzi.
Kuna watu ni ma graphic designers, ila wao ile talent yao ya graphic designers wanaipractice kazini.
Yes.
Hawaoni kama wakiingia kwenye IT department ya kanisani hawachukulii kama ni mtoaji. Tena uwezo ukawapata, wanakimbia mbali, sisi tuna majukumu exactly.
Mato, wow. Niko busy sana, naenda kushoot. Yeah.
Yeah, kuna watu nimekutana nao wako very excellent kwenye mambo ya interior designing, wanajua kupanga, yani anajua kuremba. Sasa mwambie huyo mtu aende madhabahuni akatoa ujuzi wake,
Inakuwa ngumu.
Hata ukimpa material zote anakwambia niko busy na tenda nyingi na nini. Kutoa sio fedha. Unaweza ukamtolea Mungu talent yako, unaweza ukamtolea Mungu muda wako, mawazo yako pale kanisani. Mungu, kuna watu Mungu amewabariki, wanajua mambo ya administration.
Ndio. Ndio.
Chukua muda wako, kawashauri wachungaji wa kazi, kawashauri watu wa pale, hivi kwa nini tusirekebishe, tusifanye. Hiyo pia ni sadaka mbele za Mungu. Mawazo yako kanisani, unaweza ukamtolea Mungu sadaka ya ujuzi, talent ulionayo. Usikariri tu fedha. Au kama pia una hela pia unaweza ukamtolea Mungu usimamizi. Mimi mfano nina talent ya kusimamia.
Wow.
I can organize, I can plan. Nikiacha vitu vyangu nikaenda mnaandaa crusade, nikaparticipate ile mambo ya event planning na nini na nini, hiyo pia mbele ya Mungu, hiyo pia ni sadaka.
Ndio. Utoaji.
Exactly.
Kwa sababu imenipa ukakasi kidogo kwamba kama kutoa ni fedha au kutoa ni pesa, na mwanzo kabisa tumesema Mungu ni mtoaji na tunatoa katika upendo, nikawa najiuliza fedha ulihusikaje katika Mungu na fedha inahusikaje? Kwa sababu katika utoaji wa kwanza kabisa Mungu alijitoa yeye mwenyewe, hakutoa fedha, hakutoa mali, ili hiyo likae sawa, kwa sababu wengi wetu ufahamu wetu wa utoaji umefungiwa katika fedha, katika pesa.
Yeye mwenyewe fedha tu.
Basi tunashukuru sana mwana wa Mungu kwa kuwa hakika nawe umefaidika sana na shule hii nzuri kabisa ya utoaji. Tumepata vitu vingi na vizuri sana leo. Meza kwa kweli ni ya moto, inafuka moshi. Roho Mtakatifu kweli leo katujaza na vitu vingi na ametuponya kupitia maarifa na maelezo na shuhuda kutoka kwako, vitu vingi ambavyo wengi tumeumizwa kutoka katika swala zima la utoaji. Kidogo tungependa kufahamu, kuna mahali umezungumzia vizuri kabisa kwamba wana wa Mungu tunapotoa au tunapofanya utoaji, tunaenda kumtolea Mungu kwa mchungaji. Mchungaji anamwakilisha Mungu katika pokea ambavyo tunamtolea Mungu.
Okay.
Lakini hapo hapo wengi tunapotoa, utakuta wengi tunazungumza kwamba nilitoa pesa fulani kwa mchungaji fulani na hakuna kitu kilikwenda. Yaani kwamba kana kwamba ninamtolea, ninavyotoa ninampatia mchungaji kile kiasi na sio kumtolea Mungu. Labda kwa sababu Biblia ndio katiba yetu kabisa. Unazungumziaje hili swala katika muktadha wa ufalme wa Mungu? Tunavyomtolea Mungu kwa wachungaji au tunavyomtolea Mungu kupitia mchungaji, hili swala limekaaje?
Sawa. Wachungaji au watumishi wa Mungu ni wawakilishi ambao ni kama mikono ya Mungu duniani, watu ambao wanaweza kumsaidia Mungu kupokea zile sadaka, kwa sababu ukweli ni kwamba sio kama hizo sadaka ambazo tunazitoaga zinatumwa, kuna anwani ya kuzituma mbinguni.
Ndio. Ndio.
Hapana, mwenye haki wake Mungu ataishi kwa imani.
Mani. Yes.
Utoaji pia mzizi wake mkubwa ni imani.
Ndio.
Imani yako umeweka wapi? Umeiweka katika mtumishi wa Mungu au umeweka katika Mungu? Ukiweka katika Mungu inamaanisha umeweka katika neno lake. Je, nikuulize swali. Tunaona Kornelio alitokewa na malaika. Biblia inasema Kornelio alikuwa anawapa watu sadaka nyingi sana. Tena hata sio watumishi, hatujui alikuwa anampa nani, labda maskini au wahitaji.
Anasaidia wenye shida.
Exact. Malaika alipomtokea Kornelio alimwambiaje? Maombi yako na sadaka zako zimefika. Zimefika vipi? Kumbe kuna watu ambao ukiwapa sadaka Mungu ndo anapokea, wala sio wale watu.
Anapokea.
Malaika anamwambia Kornelio, maombi na sadaka vimefika kwa bosi wetu, sasa amenituma. Hatuoni namna Mungu alinyosha mkono wake mweupe mrefu, eti unachukua una collect sadaka.
Ndio.
Sasa ukishajua hicho kitu kitakusaidia sana kuondoa macho yako kwa mtumishi wa Mungu na kuanza kumwangalia Mungu, na utaacha kuumizwa.
Kwa sababu wengi tunaingia kwenye mtego wa kwamba mimi pesa zangu ndo zimemtajirisha mtumishi wa Mungu. Nilitoa milioni kadhaa akanunua gari. Sasa hivi anasema Mungu amempa. Tunaingia sana wengi kwenye mtego wa kwamba ninampatia mchungaji, na hata vitu ambavyo labda kama tulivyokuwa tumezungumzia awali kwamba labda sioni matokeo au sioni jambo linabadilika, lawama zangu zote zinakuwa juu ya mtumishi wa Mungu.
Exactly, yeah. Watu wengi wanapitia situation hiyo, nao ndo wale watoto ambao tunawaita sio wana.
Ndani ya
Hawana ufahamu, hawana maarifa ya neno la Mungu.
ndio.
Kwanza unabidi uangalie unatoa sadaka wapi. Kama tulivyosema hapo mwanzo, huwezi ukawa unatupa sadaka zako kwenye lami ukategemea zinaota. Kuna makanisa hawamhubiri Kristo, hawahubiri neno la Mungu, hamna roho zinaokolewa, hawana huduma za evangelism, hamna kitu chochote kama hicho.
Zitaota. Ndio.
Wewe unaenda kupeleka sadaka zako wapi? Sehemu ambayo haina roho wa Mungu, haina uwepo wa Mungu. Hapo umepanda sadaka zako kwenye lami. Kwa kama sadaka zako haziwezi, usikimbie kumlaumu mtumishi. Anza kwanza kuangalia unatoa sadaka wapi.
Wapi?
Ukiweza kujua unatoa wapi, cha pili, kwa nini unatoa sadaka?
Ndio.
Motivation yako. Kuna watu tunaona wanatoa sadaka Ndani ya mioyo yao ni show off. Kuna watu exactly, kuna watu wanatafuta kibali kwa watumishi, ili mimi niwe karibu na mtumishi, hebu ngoja nikafanye kitu fulani ili niwe naye karibu.
Ili nionekane ninatoa.
Sawa, Yesu alisema utapata reward yako, lakini reward yako itakuwa ni nini? Kuwa karibu na mtumishi. Ila ile reward ya Mungu hutoipata kwa sababu motivation yako ni kuwa karibu na mtumishi, kupewa sijui ukuu wa kanisa, wanaitaga mzee wa kanisa, hivyo watu wa kuona.
Na umekuwa karibu na mtumishi tayari. Mzee wa kanisa
Unajua kuna wale makanisani kuna watu wana nyadhifa na yeah, tukiwaona tunajua exactly, yeah, hao ndio wenyewe.
kabisa. Huyu ni mzee wa kanisa.
Sasa wao wanatoa tu sadaka. Ukiangalia mwingine anaweza kweli akatoa $100, akatoa dola kadhaa, kumbe yale ni mabaki katika madola na madola na madola na madola. Duniani tunaona akatoa sadaka nyingi, Mungu akiangalia moyo wake haujakaa vizuri.
Katika ziada.
Ukitoka kujichunguza katika hilo eneo, exactly, ukitoka kujichunguza motivation yako ya kutoa, anza kuangalia wewe unaamini neno la Mungu au unamwamini mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wangu.
Kutoka 25 sura ya kwanza mpaka ya 3, Mungu anamtuma Musa, nenda kanikusanyie sadaka kwa watoto wangu wowote ambaye moyo wake unaweza kumpa kupenda.
Ndiyo.
Duniani tunaona Musa alikuwa anazikusanya zile sadaka, na zile sadaka hatuoni kama zimeenda mbinguni, zilitumika kujenga hema, sijui sanduku la agano, nini na nini, vitu kama hivyo.
La kukutania.
Sasa kuna watu wanataka wakitoa sadaka, mtumishi wa Mungu tu akila vizuri, kosa, anakula sadaka zangu.
Amekula sadaka yangu. Kweli kabisa.
Wewe ni yule mkulima ambaye anaenda kupanda mbegu, akishazipanda mbegu baada ya siku mbili anafukua, anaangalia, nataka kuona imeanza.
Imeanza.
Sasa hizo mbegu haziwezi zikaota.
Kwa sababu unazifukua, unafunika.
Exactly, unazifukua. Na wewe ukitoa sadaka unaanza kumwangalia mtumishi, unafukua, unaanza kuchimba chimba, jamani sijui itakuwa ni zaka yangu, unaona ana gari.
Amevaa nguo mpya. Ndio.
Siku moja Roho Mtakatifu aliniambia hivi, usitoe, alinipa zoezi la kutokutoa sadaka miezi mitatu nadhani ilikuwa. Nizitenge tu niziweke pembeni, sio kama nisitumie, nizitenge niziweke pembeni. Sikujua kwa nini napokea hizo instruction. Baada ya huo muda, katika zile huduma ambazo nazitoa, akaniambia kuna kitu kimekwama. Nikamwambia hapana.
Hapana.
Wamekuja kukupigia simu za kulalamika? Hapana.
Hapana.
Nina watu wengi sana.
Wow.
Mungu ana mikono mingi. If you not do you, God will raise another person. Yesu aliwaambia hivi, nyinyi wana Israeli ambao mnasema sisi ni watoto wa Abraham, Mungu anaweza haya mawe, akatoa watoto wa Abraham.
Yes.
That is a big revelation. Kaa na sadaka zako. Kazi ya Mungu haiwezi ikakwama.
Nikasimama kwa sababu yako.
Exact, kwa sababu yako. Lazima tu Mungu atamtumia. Kama Mungu anaweza kumtumia kahaba Rahabu, atashindwa nini? Mungu ana watu wengi, analo jeshi la watu. Usipofanya wewe sawa, haina shida, atainua mtu mwingine. Kwanza kujijua. Every time nikitoa sadaka namshukuru Mungu kwa kuniamini, kwa kunichagua niwe mmoja wapo ya watu ambao anawatumia kutoa sadaka.
Kwa sababu ni neema.
Sichukulii kama mimi ndo superstar, ndo giver mwenyewe. Hicho kitu ni kibaya sana.
Na watu tunapata majina, tunapata title kanisani, mtoaji.
Title utapata, lakini kule mbinguni they don't recognize you. Mbinguni walimrecognize mjane katoa sadaka kubwa kuliko matajiri, mafarisayo, sijui na nini, wanaenda kutoa maburungutu. Kwa hiyo sisi tunavyoangalia sio kama Mungu anavyoangalia. Sisi tunaangalia outward appearance. Mungu anaangalia moyo.
Moyo.
Kuna namna mtu, kuna sadaka Roho Mtakatifu anaweza kuambia utoe, mchungaji wako asikuappreciate, asijue ulijinyima kitu gani. Sasa kama ulikuwa unampa mchungaji utaumia sana.
Utaumia.
Hivi mbona hata hajanitumia message ya thank you? Hivi huyu hajaniona kweli?
No appreciation.
Hivi anajua mimi mazingira ninayopitia? Ila kama uliweka macho yako kwa Mungu, Mungu ndiye akuzaye. God is the rewarder. Kuna namna utaenda kumbananisha Mungu tu. Hivi Mungu ulisema tuhojiane, sijui nikukumbushe. Unakumbuka? Huwezi kwenda kwa mchungaji wako ukamwambia hivi, mchungaji unakumbuka ile sadaka niliyotoa? Unaenda kinyume na maandiko. Sema Mungu amekuinvite muhojiane, umkumbushe.
Haiwezekani.
Wewe unaenda kumkumbusha mtumishi, ana uwezo wa kukupa?
Hapana.
Hana uwezo wa kukureward. Mungu ndio anajua jinsi gani anaweza akakureward. Sasa kuepuka makasiriko na kila kitu, anza kuona unampa Mungu, sio uanze.
Na ulalamishi mwingi.
Na ndio hivyo, ukiitoa sadaka unampa Mungu, wala sio mtumishi wako. Pia kikubwa cha kujua, wale wote ambao unaona mtumishi akiwa na maisha mazuri wanaona ni sadaka zao.
Ndio.
Ukiingia kwenye huduma, cha kwanza ambacho utakigundua, au sio tu kwa mtumishi, lakini hata ukiamua kuingia katika ile timu ambao wanaongoza ile huduma, wana manage, wana plan na kuorganize, sadaka hazitoshi kuendesha huduma, hazitoshi kabisa.
Mungu tuoga ana namna zake za ku make end meet. Sasa hizo sadaka utoe, mtumishi alipie jengo la kanisa, alipie mambo ya media, alipie nini, hapo kwa ale na familia yake. Kweli jamani, sadaka tu hizo. Mungu ana jeshi kubwa sana, na kila katika ile jeshi yake kuna watu anawaassign katika duties tofauti tofauti.
Maeneo tofauti tofauti
Hauwezi ukastand wewe peke yako na kusema sadaka zangu zimefanya hii kazi.
ndio zitanisaidia.
Hapana, unajidanganya mwenyewe.
Lakini umenifanya ni tafakari jambo kidogo. Kwa nini tunatoa? Kwa nini utoaji? Kwa sababu hapo awali tumesema kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa nini tunatoa kama Bwana vyote ni mali yake na ana uwezo wa kuvichukua na kuviallocate popote pale ambapo anahitaji? Kwa nini sisi wana
Father is moved in this place. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow of rivers of anointing, an overflow. There's an overflow of joy, an overflow. There's an overflow.